Na sasa umewadia ule wakati wa kukudondolea ama kukusomea yale yaliyopewa uzito wa juu na wahariri wa magazeti husika. Kama kawaida, tunaanza kurasa za usoni, tunamalizia na zile kurasa za mwisho kabisa ambazo huwa mara nyingi zinajikita katika uandishi wa habari za michezo na burudani. Naanza na gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Sauti ya Watu Tanzania Daima lenyewe limekuja na habari Dangote aivuruga serikali, Waziri Mwijage mbunge watifuana, ndivyo linavyoandika gazeti hilo. Tutabadili staili ya kumkabili Magufuli, ni kauli yake mwanasheria mkuu wa Chadema Tundu Lissu. Haya, utafiti unasema asilimia 92 wataka bunge mubashara, ndivyo linavyoandika gazeti hilo. Mtanzania fikra ya kinifu, Askofu Gwajima ana kesi ya kujibu mahakamani. Saruji bei juu ni baada ya Dangote kusitisha uzalishaji. TIC asema upendeleo kwa mwekezaji si kosa. Kigogo TEA atumbuliwa kimya kimya. Huyo ni mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya elimu Tanzania Joel Laurent. Kifaransa wanasema Laurent, lakini Kiingereza Laurent. Zanzibar Leo. Uchomaji moto Mahonda, wawakilishi waitaka serikali kuzuia hujuma. Haya, wanaojiuza kwenye maandishi pale ya alama zile funga semi mateja kasi wanaojiuza, yani mateja kasi ya VVU juu, ni kauli yake Nhunga. Uhuru linaandika Mbowe ngoma nzito, baadhi ya mali zaanza kuchukuliwa, hatima ya wafanyakazi njia panda. Haya, pichani anaonekana katibu mkuu wa CCM Abdurrahman Kinana kushoto na naibu katibu mkuu wa CCM Bara Rajabu Kwavi wakishiriki kubeba jeneza lenye mwili wa muasisi wa Tanganyika Association National Union, ilikuwa inaitwa TANU, na CCM marehemu Khadija Kamba aliyezikwa jana katika makaburi ya Kisutu, Dar es Salaam. Haya, Chadema Arusha wakamgu sawa. Jambo Leo. Jambo Leo linaandika nyumba 500 za bomolewa kimakosa Dar es Salaam. Ambia mahakama ililenga nyumba 5 tu. Wabomoaji wanogewa na kuvuka mpaka. Ndivyo linavyoandika gazeti hilo. Wapinzani wampa JPM mambo 9 ya kuzingatia. Haya, wataka kesi ya meno ya tembo isiandikwe. Uhuru tulikwisha liona ili gazeti. Tulikwisha liona, hebu tuangalie gazeti la Majira. Majira linaandika wahasibu wabadhirifu watajwe majina, ni kauli yake waziri. Serikali yasema mahakama ya mafisadi inawasubiri. Hiyo ni waziri wa fedha huyo Mpango. Wanawake waongoza kwa virusi vya ukimwi, maambukizo yafikia asilimia 6.2, wanaume wenyewe ni 3.8. Habari Leo. Habari Leo linaandika Wakenya waanza kazi jijini Dar es Salaam. Ni wale kwenye masuala ya kukusanya ushuru wa magari. Ukimwi waathiri watoto chini ya miaka 5, vijana wamo pia wanawake. Serikali yasema bado ni janga kubwa. Askofu Gwajima akutwa na kesi ya kujibu. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu Dar es Salaam imemuona askofu wa kanisa la Ufunuo na Uzima Josephat Gwajima anayekabiliwa na kesi ya kushindwa kuhifadhi silaha kwamba ana kesi ya kujibu. Daily News. Daily News lenyewe kule kwenye gazeti lingine tumeona kuhusiana na swala la Dangote. Daily News yenyewe linakuambia serikali yatoa ufafanuzi, yasema haipo tayari kumwachia mwekezaji yoyote aondoke nchini, lakini haiwezi kutoa kila kitu bure ama kumpa mwekezaji nishati bure. Badala yake wameweka vivutio vitakavyowawezesha kuwekeza. Waziri mwenye dhamana ya viwanda na uwekezaji Charles Mwijage aidha amesema serikali suala hilo limekuzwa na kwamba watoa taarifa wamekuwa wakitoa taarifa bila kupata taarifa kutoka kwenye vyanzo sahihi. Kwenye lugha ya kigeni, kwenye lugha ya uandishi tunaita credible source. Ndiyo mtazamaji wa Channel 10, ni mambo ya uandishi na taaluma hiyo. Haya, uchunguzi unafanyika kuhusiana na upotevu wa shilingi bilioni 10 za kampuni ya taifa ya uwekezaji NICOL. Imeelezwa katika gazeti hili kuwa upotevu huo umetokea wakati wa management iliyopita Na kwamba kampuni inayofanya uchunguzi itatoa majibu wiki 2 kuanzia sasa. Hayo yamesemwa na mbele ya waandishi wa habari hapo jana na meneja mkuu mpya wa Nicole. Michezo. Kipa mpya raia wa Ghana ahidi pamoja na mambo mengine kuipa Simba ubingwa. Timu tayari kipa huyo ameshakamilisha taratibu zote stahiki za usajili kujiunga na wekundu hao wa Msimbazi. Haya, klabu ya mchezo wa gofu ya Kili NY Resort ya Usa River mkoani Arusha huenda ikawa mwenyeji wa michuano ya kanda ya 5 ya Afrika ya mchezo huo. Pichani wanaonekana watoto wanaojifunza mchezo wa tennis. Princess Mina Jongo akijaribu kurudisha au kuupiga mpira kwa mwalimu wake hayupo pichani. Wakati wa mafunzo katika kituo cha mafunzo ya vijana mchezo huo Kijitonyama jijini Dar es Salaam. Picha hii imekong'olewa na Mohamed Mambo kama alivyo mtaalamu wa kukong'oli picha za matukio ya michezo. Habari Leo. Habari Leo linaandika Yanga yazidi kutisha. Haya, Pluijm atetea uwezo wake, Samatta atupia 2, Genk ikishinda mabao 3-1. Majira linaandika Wenger anasema tulistahili kuzomewa. Kadini katika mchezo wa kombe la ligi waliogongwa goli 2-0 na Watakatifu ya juzi hiyo. Zulu ajitia kitanzi Yanga, ni kiungo mpya wa Yanga kutoka Zesco ya Zambia, ndio yule, si ndio yule mkata umeme huyu? Ndio yule mkata umeme huyu. Haya jamani. Jambo Leo. Tuite Busu Chirwa pressure juu Yanga Sports Club. Mwandila atua kumrithi Mwambusi. Mwandila atua kumrithi Mwambusi. Mwanjala anasoma magazeti. Haya, neno la mwisho la rubani wa ndege iliyoua timu nzima. Samatta apiga 2, Genk kiua 3-1. Uhuru, Simba yaizidi kete Yanga. Pro amtesa Lwandamina, wa Brazil wailiza dunia. Zanzibar Leo. RC Ayub ataka walemavu wapewe nafasi michezoni. Huyo ni mkuu wa mkoa mjini Magharibi Ayub Mohamed Mahmud. Mtanzania. Mkude Tambwe watikisa vigogo Simba Yanga Sports Club. Haya, kuna kibonzo hapa. Haya, dada na kaka wanaongea hapa. Huyu mmoja amefanana na Jamali. Ehe. Haya, dada anaongea na jamaa anamwambia hivi, nilipima nikaambiwa negativu. Kaka huyu anajibu, ulimeza kamera ya kizamani? Dada naye anauliza, kwa nini? Braza anajibu, kwani hujui zilikuwa zinatumia negativu? Mimi nina hakika kuna vijana wa .com hawajui kabisa kuhusiana na negative. Zamani ukimwomba mtu picha, bora akupe picha asikupe negative. Haya. Tanzania Daima michezo, Simba Sports Club wajipanga kwa mabadiliko, Aveva kuteta na matawi kesho. Kocha Lwandamina amtimua Mwambusi. Haya, Kaseja ahidi makubwa Kagera Sugar. Twende gazeti la michezo Bingwa. Yanga sasa. Haya, utamkolea. Msaidizi wa Lwandamina atua kiungo mkata umeme amwaga wino yule nilikusomea kule. Haya, Ngoma Tambwe waoneshana ubabe. Omog akabidhiwa kisu Simba, atakiwa kukata majina bila huruma. Kurasa wa mwisho gazeti hilo inasisimua. Haya ni maombolezo ya timu ile ya Brazil iliyo ambayo kikosi chake kiliteketea katika ajali. Hapa pichani anaonekana waziri wa mambo ya nje wa Brazil Jose Serra kushoto akilia wakati wa kutoa shukrani mbele ya mashabiki wa Athletic National. Haya. Mishumaa iliwashwa na maombi kufanyika huku waombolezaji wakiwa wamevaa jezi za timu hiyo. Haya, Kane asaini mkataba mpya Tottenham, kocha mpya England kuendelea na Rooney. Kuna kibonzo hapa. Hiki kibonzo huyu dada huyu ukikiangalia jamani lazima ufurahi kwa kweli. Huyu dada anaenda mbele alafu nyuma yake, yani hao wako sambamba. Sasa hawa ndo wako sanjari. Dada kageuka nyuma anamuuliza kaka anemfuata, kaka mwamuzi. Haya, dada anauliza, kumbe ni mume wake, nasoma sio mimi.
Anamuuliza, mume wangu, yaani hata kwenye matembezi unavaa jezi za urefa? Sikiliza mume wake anachojibu. Sheria za soka zinaishi popote. Ukisimamishwa na mwanaume tu nakupa redi. Ah, Mwagito, Gito tisha mbaya. Alafu haya, Yanga yashusha kifaa kingine. Ameletwa na Lwandamina, aitaja Simba Sports Club. Haya, usajili hali zaidi Bongo kwa mpango huu, Okwi ni noma kudadadeki. Haya, Jonas Mkude awazimia simu Simba. Kwa saa mwisho gazeti hilo. Ni timu iliyopata ajali kwa kweli, picha zinahuzunisha, wanaonekana hapa waombolezaji wakilia kwenye huo msiba. Ajali ya Brazil yalazimisha kucheza mechi, lakini haya tumalizie na kibonzo ndani ya 18. Huyu ni mwamuzi anamuuliza jamaa, jamaa akaja na kile kichwa cha cherehani kile kichwa kile cha cherehani kile kakibeba kaja nacho. Sikiliza mwamuzi anachouliza. Sawa, wewe ni daktari wa timu tunajua. Sasa cherehani ya nini? Sikiliza daktari anachojibu. Ya kushonea refa. Juzi mchezaji aliumia uwanjani, vikakosekana vifaa vya kushonea. Sehemu aliyochanika nikaona mechi ya leo isiwe tabu. Refa akasema, eh! Jamaa kaja na mashine ya kushonea ya cherehani. Mchezaji akiumia akichanika tu wanamshona na mashine ya cherehani. Haya, mtazamaji wa Channel 10, vibonzo vya leo cherehani, tumeona negative. Wewe unakumbuka negative? Ulikuwepo enzi za negative? Au nyi wazee wa digital mnapiga tu picha hata 40 unafuta tu hapo hapo. Zamani ulikuwa ukipiga negative lazima picha 36. Ukikosea umeharibu moja. Mtazamaji wa Channel 10, mpaka hapo mimi nahitimisha kipindi cha Asubuhi Njema kwa siku ya leo. Shukran kwa wenzangu.